11
Anzia mstari wa 8.
Mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini.
Mungu anaanza kupata doubt. Yaani neno hamuoni neno mwenzie. Kwa nini? Amekula kitu ambacho sio neno, kimemtoa kwenye neno. Mungu alimpa kitu cha kula ambacho ni neno la Mungu, ambacho ni uzima. Wengi wenu tunasemaga matunda sijui ni nini, ni epo ni nini. Sio, ni maneno ya Mungu ambayo yana uzima. Ndio maana akasema kula mti wa uzima. Sometimes Mungu anatumia lugha picha kwamba kula mti wa uzima tu. Kwa hiyo Adam akala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ujuzi wa mema na mabaya ni nini? Ni kwamba ukila kitu cha ujuzi wa mema na mabaya kitakwambia hili baya, kitakwambia hili zuri. Ndio maana Adam alipokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya akaanza kujiona uchi, akaanza kuuona ubaya wa uchi wake. Kwa nini? Mti wa ujuzi wa mema na mabaya umemwambia kwamba hili ulilokula linakuonyesha uchi wako, hili ulilokula linakuonyesha hiki. Ndio maana Adam alipoona yuko uchi, ameshaonyeshwa utupu wake, akaenda kujificha. Kwa nini? Roho hajifichi, roho haonekani. Kwa hiyo roho akarudi katika mwili. Na maana Adam sasa akatoka rohoni akaja mwilini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So akatoka spiritual akaja mwilini, akala kitu cha mwilini. Alipokula tu kitu cha mwilini, kitu cha mwilini kikaanza kumuonyesha sasa matatizo. Na ndio maana Adam hapa pote anaanza kusema huyu mwanamke, anaanza kunyosha vidole, anaanza kumnyoshea kidole, huyu mwanamke uliyenipa ndo amenifanya hivi, huyu uliyemuumba ndo amefanya hivi, mimi najiona uchi, mimi najificha. Na wengi hapa mnajificha. Kwa nini? Mmekula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini leo nakwambia, toka katika hali ya kujiangalia katika mwili. Hata kama kuna changamoto unaipitia, kuna wakati simama kwamba mimi ni mfano wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni roho, mimi ni uzima, mimi ni hiki.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ile kitu inakufanya ubaki pale pale. Kwa sababu gani? Adamu alipoletewa story zingine na shetani hakukataa. Eva alipelekewa story kwamba hiki unajua ukila ndio utafanana na Mungu. Ukisoma pale sura ya 3 pale anasema ukila huu mti utafanana na Mungu, alafu ukifanana na Mungu hivi. Lakini Mungu alishamuumba Adamu huku ni amefanana na Mungu. Kwa hiyo Yeshua Mungu, Adamu alikuwa anatafuta kufanana na Mungu wakati amefanana na Mungu tayari. Anakula kile kitu ili afanane na Mungu wakati tayari yeye ni mfano wa Mungu na anafanana na Mungu. Na ndicho kitu kinachotokea sasa hivi kwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu sasa hivi tunaishi maisha kama kwamba hatuna Mungu. Tunajiona sisi hatufai mbele za Mungu, hatustahili mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunakula mti wa ujuzi wa mema na mabaya unatuambia hatufai. Ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakwambia uko uchi. Ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakwambia yule msengenyaji. Yaani utakuwa unanyosha tu vidole, utakuwa unaona matatizo kila wakati. So matatizo unayoyaona ni kwa sababu hauko ndani ya neno, hauko ndani ya Kristo, hauko ndani ya Mungu.
Amen.
Ndio maana Adamu alipozingua akatoka akaanza kujiona yeye, na hapo ndipo ambapo tukapata tatizo wanadamu wote. Warumi 12 anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia, lakini kwa mtu mmoja dhambi iliondolewa. So Adam aliingiza kosa ambalo likasababisha sisi wote tuingie kwenye kosa.
Amen.
Naomba niishie hapo. Takuja sasa. Tumerudije sasa sisi kwenye mti wa uzima?
Amen.
Tutaanzia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa kidogo? Mimi ni mchungaji ambaye napenda maswali.
Amen.
So andaa maswali, siku nikija tutawahi kabisa hapa. Tunaanza na maswali
Jumanne.
ikimpendeza Mungu.
Amen.
Tutaanza na maswali. Uliza maswali. Mimi napenda maswali kwa sababu napenda mtu afunguliwe ufahamu ajielewe. Ila nikwambie tu neno moja kwamba wewe ni Usijichukulie mtu wa kawaida.
Amen.
Usijiangalie vile unavyoonekana.
Amen.
Usijione hivyo ulivyo, usione hivyo watu wanavyokudharau, usione sijui jinsi unavyoishi, ila wewe sio mtu wa kawaida. Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki. Naomba tumshukuru Mungu ikiwa na mkabidhi kiongozi wangu hapa. Amen. Kiongozi ananiambia nimalizie kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi nataka nikwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Hivyo unavyoonekana usijichukulie mtu wa kawaida. Unaweza ukasimama alafu ukatuwekea lile biti kidogo la worship. Wewe sio mtu wa kawaida. Yaani usijichukulie kawaida. Usitafute kufanana na Mungu. Wewe tayari umefanana na Mungu. Unapotafuta kufanana na Mungu hautakuja kufanana na Mungu hata siku moja. Ila ukijipata kwamba wewe ni wa thamani na Mungu ndani yako ameweka uungu ndani yako. Ndani yako kuna uungu. Huo uungu utakuja ulete matokeo kwenye maisha yako kwa sababu tu umetambua. Kutambua ndiko ambako Mungu anataka kuonekane. Kuna mtu mmoja anaitwa Shadrach na Abednego na Meshaki. Walipotaka kupelekwa kwenye tanuru la moto, walipotaka kupelekwa, wao walisema kwamba sisi tunamwamini Mungu wetu, hata kama hatatuokoa ila tunaendelea kumwamini. Kwa nini? Walijua ndani yao kuna uungu. Kuna hali fulani unaipitia hapo ulipo. Kuna maisha fulani unaishi hapo ulipo. Kuna situation fulani upo hapo hujielewi. Lakini natamani siku ya leo tamke neno moja kwamba hata kama hii situation imenikaba, ninachoamini Mungu wangu yuko ndani yangu na ananivusha.
Amen.
Yaani natamani tu hilo neno leo liwepo kwamba hata kama kuna hali ambayo ni ngumu sana kwangu, hata kama kuna shida ambayo naona haiwezekani, leo jioni hii toka na neno moja la imani kwamba ninachoamini Mungu yuko ndani yangu, na kama yuko ndani yangu hii situation ninaivuka. Ikumbukwe siku ile wakina Shadrach walipopelekwa ndani ya tanuru, mle mle ndani ya tanuru Mungu akawaokoa. Nikwambie hata wewe hapo hapo ulipo, unawezekana umebanwa, hauelewi, kuna shida imekukaba, madeni, shida imekukaba. Ndani ya hilo deni humo humo Mungu ndo anamokuchomoa, kwa sababu umeelewa Mungu ni naye na hakuna jambo ambalo linashindikana. Alipotuumba alisema sisi ni watawala.
Amen.
Alipotuumba alisema sisi tuna uwezo wa kufanya jambo lolote.
Amen.
Alipotuumba alisema vyote ni vyetu. Kwa nini mimi nitawaliwe na madeni? Kwa nini mimi nitawaliwe na ndoa na kazi? Kwa nini mimi nitawaliwe na mambo mengine? Mwambie Bwana jioni ya leo kwamba leo hii sitoki hapa kama jinsi nilivyo.
Amen.
Na kuhakikishia mimi nimemuona Mungu baada ya kwanza kujifunza na kumjua Mungu kwa namna hii. Nikamwona Mungu kuna situation